Nakumbuka tulipokuwa tumefika Morogoro, dereva ndipo alipoanzisha kuendesha kwa kasi kubwa, na tulipokuwa tunaendelea na safari akawa ame crash lori lilikuwa mbele yetu, akawa anataka kuliovertake, akawa amekwaruzana.
Watoto nilikuwa nao watano, walioumia wanne, waliovunjika watatu, mmoja hajavunjika miguu wote.
Mwendo kasi ndio umesababisha hiyo ajali, kwa sababu ilikuwa ni usiku pia, majira ya saa 8 usiku ni usiku mkubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba niendelee kuwasihi madereva waendelee kuendesha kwa kufuata kanuni za barabarani.
Sisi kama LATRA tupende kutoa wito tu kwa madereva kuzidi kuzingatia kanuni za usafirishaji kadri ya leseni zao tulivyowapa. Dereva, kwa taarifa za awali bado hatujathibitisha, tutajaribu kuangalia katika VTS ambayo ndo kifaa maalum cha kuratibu mwenendo wa mabasi ili tuweze kujiridhisha wakati ajali inatokea alikuwa katika spidi gani.
Kwenye ajali hiyo mpaka sasa hivi vifo vilivyotokea ni vitano, miili ya marehemu pamoja na majeruhi wote tumewapeleka kwenye hospitali ya serikali, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva ya basi kushindwa kuangalia na kufuatilia vibao vya barabarani.
Kati ya majeruhi 54, 25 wamelazwa, lakini 29 tumewapatia matibabu na kuwaruhusu. Ila pia vimetokea vifo vya watu watano. Watu wawili wamefarikia kwenye eneo la tukio, lakini mtu mmoja amefarikia kwenye hospitali ya Kolandoto na watu wawili wamefarikia katika hospitali yetu wakati wanapata huduma ya kwanza. Baadhi yao wamepata mivunjiko ya mifupa, wengine wamepata shida kwenye vichwa, kwa kuna baadhi tutawatuma kwenda kwenye hospitali ya rufaa ya Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi.